Kuwa aidha GSM au Yanga. Huo ni mtego mkubwa sana, na anayesema
Kwanza pongezi na hongera kwa Yanga kwa sababu ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria ni leo ya kuweza kutilia saini makubaliano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaingia katika mfumo mpya wa kisasa, na zungumzia mfumo wa uwekezaji. Wataalamu kutokea nchini Uhispania, azungumzia mabosi wa La Liga ambao wako hapa nyumbani nchini Tanzania. Kazi ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa. Majira saa 1 kamili za usiku tukio hilo litakuwa linafanyika na itakuwa ni Serena Hotel ambako itafanyikia hilo tukio ama makubaliano ya kuweza kutilia saini mkataba kati ya Yanga pamoja na La Liga. Yanga inakuwa klabu ya kwanza kabisa kutokea Afrika, tena Afrika ya Mashariki, alafu Tanzania kuweza kutilia makubaliano saini kuhusiana na wao kuwa sehemu ya La Liga na kuweza kuhakikisha kwamba mpango huo unafanikiwa. Wenyewe wanasema kwamba ni historia inaenda kuweza kuandikwa, wanaenda kwenda kutengeneza historia mpya kabisa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini mambo bado, wakati Yanga yenyewe inaenda kuweza kutia saini makubaliano ya mkataba huo ambao bado hatujafahamu utakuwa ni mkataba wa aina gani. Mmoja wa wanachama ambaye jana tulikufahamisha kuhusiana na taarifa ambayo yeye alijaribu kuweza kuhoji kuhusiana na ni kipi ambacho Yanga, GSM pamoja na La Liga ambacho wanakisaini, yani anataka kuweza kupata majibu kuhusiana na hicho mwanachama ambaye anafahamika kama Edgar Chibula, ambaye yeye ameibuka na kuweza kulalamikia kuhusiana na hicho ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Sasa sifahamu kama kuna wengine ambao labda wanaunga mkono kuhusiana na kile ambacho anakizungumza Edgar, lakini labda nikukumbushe kile ambacho alikizungumza jana kabla ya kusikia kile ambacho anakizungumzia kuhusiana na leo sasa, ama kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika siku ambayo ni rasmi leo, na bado anaendelea kuhoji kuhusiana na fedha ambazo Yanga anasema kwamba zinatajwa bilioni 2 ambazo zinatajwa. Amehoji kwamba zimetokea wapi hizo, lakini hii hapa ni jana, kama ulipitwa nayo, hebu msikie hapa Edgar Chibula, mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye yeye anahoji kuhusiana na makubaliano hayo ama mkataba huu ambao Yanga wanaenda kuweza kusaini kati yao na La Liga, lakini pia kwa kushirikiana na GSM.
Mi naitwa Edgar Chibula, mwanachama namba 817, kadi namba 817. Mimi ninachokisema, yani tuliambiwa kwamba GSM ni mshauri, ametafuta mshauri wa kuja kuingia makubaliano na Yanga juu ya mabadiliko, na kila mwana Yanga anahitaji mabadiliko. Sasa mchakato, tuliambiwa na viongozi wa Yanga kwamba mchakato unafanyika na mchakato utakuwa unakwenda kushirikisha mwanachama mmoja mmoja, wanachama kikundi na kadhalika, ili waridhie kwa pamoja. Ninacho wasiwasi yangu nini, tunachokwenda kusaini Jumapili ni kitu gani? Kama mchakato ndio unaanza, kinachosainiwa Jumapili ni nini? Kwa sababu tunaambiwa kwenye vyombo vya habari na promotion mbalimbali kwamba GSM, Yanga na La Liga wanasaini mkataba. Mkataba gani? Kwa sababu tuko ndani, hata mchakato wenyewe haujaanza, wanasaini vitu gani ambavyo hawajatushirikisha? Na mimi nataka kuambia wanachama wenzangu, nataka kuambia viongozi wenzangu, hakuna sababu, tunawaamini, lakini ili twende pamoja, tushirikiane, watuambie kila hatua. Sasa kinachosainiwa Jumamosi hatukijui. Nimejaribu kumsikia msemaji wa Yanga anasema kutakuwa na mashirikiano ya baadhi ya timu za La Liga na La Liga yenyewe kama kampuni. Sasa hayo ndio wanakwenda kusaini Jumamosi, au hayo ndio mapendekezo ya hiyo rasimu itakayokuja kuhusu mabadiliko. Na nimesema kwamba wasitumie kigezo cha mabadiliko kuonekana watu wanaohoji mambo ya msingi ndani ya mabadiliko kama ni wapinzani wa mabadiliko. La hasha. Kwa hiyo mimi nataka tu viongozi wenzangu waniambie, viongozi wangu waniambie Jumapili wanasaini kitu gani? Mimi sijui, na inawezekana tuko wengi tusiojua.
Lakini Chibula ni mapema sana, pengine Jumapili baada ya kusaini wanaweka bayana ni kitu gani wanachosaini. Mbona umekuwa na haraka sana kutaka kujua hili?
Kampuni inatoa ushauri, ushauri wameutoa, unasaini nini sasa?
Tumeambiwa kampuni inakuja kutoa ushauri namna gani mabadiliko bora ndani ya Yanga iweze kuendeshwa, ndio wanakuja sasa kutupa huo ushauri. Maana yake ule ushauri watakaokuwa wanautoa kwa viongozi, wanauleta chini kwa wanachama, na ni lazima tufanye mabadiliko kulingana na mazingira yetu. Hatuwezekani tukajifanya Yanga tuko Ulaya, Yanga tuko Afrika, tukuna pengine tunavyoona vitatusaidia. Sasa kama hiyo kampuni inakuja kwa ushauri wa mabadiliko, wanachosaini leo kesho kutwa ni nini? Wanasaini nini? Wanasaini nini?
Lakini kwa upande mwingine Chibula, La Liga ni kampuni ambayo inakuja kama consultant katika hili na huo mchakato mzima. Pengine wanasaini makubaliano ya malipo na vitu vingine. Wewe unakuwa na hofu gani hasa?
Sasa haya malipo sisi tunaambiwa, ndio maana nasema kila kitu lazima kiweko wazi. Sisi tunaambiwa GSM anafadhili mchakato huo, anaufadhili, maana yake analipa yeye hizo gharama. Sasa kama GSM analipa yeye, alitakiwa GSM ndiye asaini na La Liga gharama hizo kama zipo. Sisi tulihitaji ni material, kama na sisi tunatakiwa kuchangia tuulizwe na tujue tunavyochangia tunazilipaje, lakini huwezi kuingia kwenye mkataba ya kina Mangunga bana.
Bana, lakini wewe hofu yako ipo wapi kwamba kuna mambo yatakuwa pengine yamejificha ambayo yanaweza kuibebesha mzigo klabu ya Yanga, ndio wewe uko huko?
Hayo uliyoyasema hayo ndio hisia zenyewe zinazokuja. Inawezekana kuna vitu vingine hatuvielewi. Mimi sidhani kama wana nia mbaya. Inawezekana wakati mwingine unaweza ukajikuta umepelekwa kwa sababu ya shida zako, ukapelekwa sehemu ambayo wewe hukutaka kuijua, ila unaposhirikisha wenzako tutakwambia hapa si sahihi, twende hivi. Tunahitaji mabadiliko ya pamoja, hatuhitaji ukinzani katika mabadiliko hayo, kwa sababu wanakwenda kusaini nini? Wanakwenda kusaini makubaliano yatakayokuwa ushauri, au wanasaini ushauri au wanasaini gharama. Ni vitu gani wanakwenda kusaini? Ni kitu gani wanakwenda kusaini bosi?
Hiyo ilikuwa ni jana, nimekukumbusha pengine kama uliweza kupitwa nayo. Ni Edgar Chibula. Huyu ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga ambaye yeye amejitokeza na kuanza kuhoji wazi kuhusiana na makubaliano hayo ama kuhusiana na huo mkataba ambao Yanga wanaenda kuweza kuusaini siku hii ya leo. Sasa amezungumza kingine na kuhoji kuhusiana na shilingi bilioni 2 ambazo zinazungumziwa Yanga wamezitolea wapi, anahoji.
Wengi wetu tulikuwa tumeeleza, tulikuwa tunapewa ni kwamba tunaenda kusaini makubaliano ya kwamba Yanga tumekubali, tumeridhia La Liga awe mshauri wa kuelekea kwenye mabadiliko. Lakini nikawa nauliza maswali mengi ya hapa na pale, kitu gani kilichoko kwenye maandishi hayo, lakini nilikuwa sipati jibu, nabezwa na fanyaje. Lakini mwisho wa siku angalau rasimu inayosadikiwa, rasimu ambayo kesho inaenda kusainiwa, niliweza kuipata. Naona zipo gharama za msingi kabisa, na uongozi ulikuwa unatuambia kwamba GSM ndio atagharamia mchakato mzima, lakini ukiangalia inayosadikiwa rasimu inayosainiwa kesho, aidha kama tunapiga kelele tutakuwa tumefanya mabadiliko, gharama zitakuwa aidha GSM au Yanga. Huo ni mtego mkubwa sana, na anayesaini ni Yanga, lakini wanakwambia gharama zitatolewa. Na ukiangalia karibu euro milioni 1, euro milioni 1 ambayo ina vipindi vya awamu 4, malipo yanakwenda kwa vipindi vya awamu 4. Sasa euro milioni 1 ambayo mchakato unakuishia 2023 sio pesa kidogo, ni kama bilioni 2 na point. Kwa pesa gani Yanga itakuja kuipata hapa katikati? Kwa mfano sasa wamesema aidha Yanga au GSM. GSM wamesema hawezi kuzitoa hizo fedha, Yanga watazipata wapi hizo fedha? Sasa haya mambo yalitakiwa yajadiliwe na wote, tueleze kinagaubaga, lakini tulichokuwa tunaambiwa kwamba kinachokwenda kusainiwa pale ni kuridhia mchakato wa mabadiliko ufanywe na La Liga, lakini ndani zipo gharama ambazo GSM imeweka katika hali ya kimtego kwamba hizo gharama zitagharamiwa aidha Yanga au GSM.
Ni bwana Edgar Chibula huyo ambaye ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga ambaye yeye anahoji ama analalamikia kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Sasa hoja zake pia unaweza kuweza kuzipima halafu Utaniambia hapa na nitapitia baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaandika kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Kama ambavyo nimekuambia, Yanga leo ndio ambayo wanatilia saini yale makubaliano ya mkataba kati yao na La Liga ambao walikubaliana kuweza kuipeleka klabu hiyo katika mfumo mpya wa kisasa ama mfumo wa uwekezaji ambao huu umekuwa ukizungumziwa toka siku nyingi ama muda mrefu zaidi, na sasa rasmi mambo yanaenda kuweza kufanyika ama jambo linaenda kuweza kutimia. Itafanyika katika hoteli ya Serena ambako ndio shughuli itakuwa ikifanyika hapo, na tayari wameshaanza kuweza kuweka wazi kuhusiana na baadhi ya watu ambao watakuwa ni waalikwa, ni pamoja na rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amealikwa au ni mmoja kati ya wageni ambaye atashuhudia swala hilo likiweza kukamilishwa ama tukio hilo la kuweza kutiliana saini likiweza kukamilika. Lakini pia yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Baba Kigan ama Mheshimiwa Paul Makonda ambaye pia ameweza kualikwa kwenye shughuli hiyo ama kwenye swala hilo ambalo litaenda kuweza kufanyika. Kwa hiyo ni wazi kabisa leo saa 1 kwa mujibu pia wa taarifa ambazo zimeweza kuwa zinachapishwa na Yanga wenyewe kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na kile ambacho wanaenda kuweza kukifanya. Wacha nipitie baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaandika kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa haraka haraka. Johnny Semdoe yeye anasema kwamba wewe Chibula. Haya, mwingine ni Msafiri Mdota anasema kwamba unahoji nini wewe, ni kuhusiana na swala la Chibula. Mwingine Hasani Kajembe yeye anasema kwamba wewe kweli Chibula uko nyuma ya wakati, unahoji una shilingi ngapi? Haya, Edward Agustin yeye anasema kwamba sio kila kitu kisemwe, kaa pembeni wewe. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Ali Zungu ameandika maoni yake hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali, anasema kwamba Yanga itakuwa juu zaidi ya Jabir, inaonekana ni mlevi kama Yanga ina wachezaji wabovu, ndio maana Simba kupigwa nje ndani kama kawaida. Haya, mwingine ni Dennis Tenson, asante kwa maoni yako, nimeweza kuyaona. Lakini pia Rahel Bujul pia anaandika anasema kwamba tafadhali acha kama huelewi umeisaidia nini Yanga, acha uone kitakachoandaliwa, tutaona, wala hayakuhusu kwa sababu wewe unaonekana ni wa upande usio julikana. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika hivyo. Lakini pia asante kwa Peter, asante kwa Yunus Mchala na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuiandika maoni yao, na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Ni kukaribishe kuweza kuiandika maoni yako na nitayapitia ama nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, lakini nikukumbushe ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali, basi ujiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Saa 1 kamili twenzetu kwenye mabadiliko.
Wape salamu.